Nyinyi Trans Nzoia mnataka amani, hamtaki amani? Si mnataka amani? Kama kuna watu lazima waombe amani ni watu wa Trans Nzoia. Trans Nzoia kuna Waluhya, Trans Nzoia kuna Wakisii, Trans Nzoia kuna Wakale, Trans Nzoia kuna Wakikuyu. Sisi wote si tuko hapa? Si sisi wote tuko hapa? Tusikubali siasa ya fujo, tusikubali siasa ya nini? Tumekubaliana, tumekubaliana. Na wale wanakashifu Mheshimiwa Rais, wale wanakashifu Mheshimiwa Rais kwa yale alisema, walikuwa wanatuambia juzi ya kwamba serikali inatuma goons wanaenda wanaiba supermarket. Sasa serikali ikatangaza goons wakipatikana wanaenda kuiba supermarket wapigwe risasi mguu. Tena wametokea wakisema ya kwamba oh, wanataka kuua watu wetu. Kwa hivyo goons ni wenu. Yaani initially walisema serikali ndio inatuma watu kwenda kuharibu police station. Serikali imesema ukipata mtu anaharibu police station apigwe risasi mguu. Sasa wanasema oh, anaenda kuua watu wetu. Wacha niwaulize wazee na wamama mko hapa, mtu akikuja kwako anataka kuchukua kitu chako by force, kwani unampatia chakula akule ama unatafuta panga mahali iko wewe? Sasa honestly, munataka ikuwe namna gani Kenya hii? Yaani munasema ni maandamano, lakini mnaandamana kusema tunaenda kuchoma police station. Unasema ni maandamano, unaenda kufanya mama mwingine anaibiwa kila kitu. Unasema ni maandamano, unaenda kurape wamama na wasichana. Hiyo ndio maandamano kweli? Hiyo ni maandamano kweli? Na rais akisema hao watu tutawapiga waende, mnaanza kulia. Na ni sheria inasema. Nyinyi si muliona TV? Si nyinyi mnaona TV? Si muliona askari wakipigwa? Si muliona askari wakirushiwa mawe? Si muliona watu wakibeba mapanga? Mtu ameshika panga anafanya namna hii kwa barabara. Hiyo ndio hao watu. Hiyo ni maandamano ya amani ama ni ya fujo? So unaambia askari ya kwamba unabebea yeye panga hivi, ukimwambia shoot mimi uone, ukibeba panga hivi akupatie biscuit. Wewe unashtua yeye na maisha, yeye unataka afanye nini? Ati muliona mama mwingine askari akikanyagwa? Si muliona mama mwingine akipigwa mawe? Na ni askari, na askari ni watoto wetu. Next month polisi na recruit. Nyinyi tu ndio mtaenda kurekrutiwa watoto wenu. Next month serikali na recruit polisi 10,000. Utataka mtoto wako akanyagwe kwa sababu yeye ni polisi? Alafu akikanyagwa mnaanza kupiga kelele. Mtakubali hiyo maneno? Mtakubali? Na ndio tunaambia askari, ukipata life yako is at risk, sheria inakuambia na mimi nakuambia kama wakili, National Police Service Act of 2011 Schedule 6 Section 1 unapata katika part A inakuruhusu ya kwamba uone hiyo ni necessary kutumia hiyo bunduki yako ndio uweze kujidefend na udefend wale watu wengine, sio kukanyagwa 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 na watu kuimba hapa kusema nini nini nini. Na tu kwa sababu Ruto ndiye alisema ndio mnakasirika. Wakati Uhuru alisema the same thing hamkasiriki. Basi tumekubali kubadilisha jina ya William ikuwe William Kamau, ndio pengine maneno ipungue, ndio watu waache kutuambia maneno mingi, kwa sababu ingekuwa maneno ingine haingekuwa hivi.